Yeah, Aziz Ki, mi sidhani kama Watanzania wapo bado ambao wanaamini kwamba Aziz Ki hajasajiliwa Yanga. Mimi sio miongoni mwa Watanzania hao. Mimi ni Mtanzania ninayeamini kwamba kinachoendelea ni kujaribu kunogesha utambulisho wake utakavyokuwa.
Okay.
Unajaribu kutengeneza namna itakayovutia ya kumtambulisha Stephan Aziz Ki kama mchezaji ambaye Yanga itakuwa imeshinda kwa sababu kuna vita ya kumpigania kutoka sehemu tofauti tofauti. Vinginevyo Aziz alisha saini tarehe 12 Juni mwaka huu 2024. Pesa iliwekwa kwenye akaunti yake milioni 520 za
Za Kitanzania.
Unajua, kwa mfano tukiwazungumzia wachezaji wawili kiupekee, Chama pamoja na Aziz Ki, hawa ni watu ambao utagundua graph zao ziko tofauti kidogo.
Yeah.
Aziz Ki unaweza ukasema ni mtu ambaye ndio kwanza yuko katikati ya prime yake. Yaani katikati ya ule ubora wake, ule muda wake wa kuwa bora kama mchezaji, ndio yuko katikati hapo.
Ubora wake ndio.
Na Chama unaweza ukaargue pia kwamba ni mchezaji ambaye ule ubora wake unakwenda kufifia. Tayari ishara za kufifia zimeanza kuwepo. Kwa hiyo hatutegemei kwamba Yanga watasumbuka kwa sababu hawa ni wachezaji ambao kila mmoja anajua umuhimu wake kwenye timu. Na kwa mfano kama Chama amesaini miaka miwili kwa mfano, na Aziz Ki tunaambiwa amesaini mwaka mmoja, inamaanisha kwamba at least kwa mwaka huu that means huyu mchezaji ambaye kapewa hela nyingi zaidi ya mwenzie ndio the most important player. Na hata kama isingekuwa issue ya kupewa fedha nyingi kuliko mwenzie, lakini performance ya msimu uliopita inashauri ama inaakisi kwamba huyu ni mtu ambaye lazima klabu ichukue juhudi za kipekee kuhakikisha kwamba inambakiza, lakini pia sio tu kumbakiza, bali kuhakikisha kwamba anaendelea kuishi kwa furaha. Kwa sababu unadhani leo hii Jumaa hayo ukimuuliza shabiki yoyote wa Yanga kwamba bana, mmemsaini Chama, mmemsaini Aziz Ki, kati ya wachezaji wawili hawa ni nani mchezaji muhimu kwenye timu kuliko mwenzie? Of course wachezaji wote ni muhimu, hata yule anayekaa bench, hata yule anayekaa jukwaani, kwa sababu hawa wachezaji bora ubora wao unahifadhiwa na mazoezi ambayo wanapewa changamoto na hao wenzao.
Ndio. Ndio. Jukwani.
Ni kama kwenye ngumi kwamba una bondia alafu una sparring partner. Bondia hawezi kuwa bora bila sparring partner sahihi. Sparring partner ni yule mtu ambaye wewe unapambana naye mazoezini kila siku, kwa sababu huwezi kufanya ile wanaita shadow boxing, yani unapigana wewe mwenyewe tu, labda kufanya mikono iwe mepesi ama la. Kwa hivyo kikawaida Aziz Ki atabaki kuwa mchezaji bora Yanga, mchezaji ambaye jina lake ni la kwanza kwenye